Tena kauka nikuvae. Hapa narekebisha hapa, maana baadaye nina mtoko. Nikikauka tu nimeingia kiatu.
Unatoka. Sema mwanangu nini? Yaani bora hata ningekufa mwenzako ni matatizo.
Ah, mi sina hela kweli, tena sina hela kabisa. Yaani hapo unavyoniona nipo che, sielewi hapa kwenyewe nataka nitoke ndo shida sio ya hela.
Sio shida ya hela.
Ah, hapo nakusikiliza
Shemeji yako.
nyewe.
Yaani tu shemeji yako simuelewi.
Sasa imekuwaje?
Yaani kawa na mambo mengi yani.
Ana mambo mengi.
Mm.
Ah, ni umuelewi. Ah, sasa kama mtu yule msomi, yule ni msomi.
Sana. Mm.
Kwa hiyo kuna muda anajisikia aongee Kimombo au Kiswahili. Sasa swala la wewe kumuelewa.
Sio kuhusu masuala ya kuongea Kimombo au Kiswahili. Yaani sasa hivi kawa na mambo ya ajabu sana. Yaani hata nikimwambia nimekumisi, SMS zangu anajibu anavyojisikia. Yupo busy na kazi. Yaani
Ah, sasa hapo Zuu, umesikia hivyo vitu vipo.
simuelewi. Mm.
Ujue kwenye mahusiano kuna nyakati fulani hivi mtu inatokea tu anakuwa bize, na sio anakuwa bize labda akukumbuki. Ah, yaani wewe ungejaribu kumvumilia, ni ubize tu fulani, we mvumilie, cha msingi we mvumilie, atakaa sawa. Kwani mwanzo alikuwaje? Atakaa sawa.
Nishavumilia, nimechoka. Yaani kila ninavyojitahidi kumuita chini labda nikae nimuulize tatizo ni nini. Yaani nimechoka. Nimevumilia kwa kweli za kutosha.
Mvumilie bwana.
Nimechoka.
Kweli wewe unashindwa kuwa mvumilivu kweli?
Nimechoka. Yaani mpaka nakufuatia kukwambia ujue nimechoka. Ni muda mrefu.
Ah. Haya bwana, haya. Tafanyaje sasa?
Sasa yani subiri basi kwanza, subiri. Yaani labda sijui hapo labda ulikuwa unanishauri vipi, yani nini nifanyeje yani.
Nikushauri?
Mm.
Ah, sasa hapo hapo umesikia?
Mm.
Hapo cha kufanya wewe tafuta kidumu.
Ah,
Yaani kidumu wewe tafuta tu mtu wa pembeni, mchizi fulani hivi simple nini ambaye anakuwa mnaendana. Ambaye wewe ukiwa na shida zako anakuja na kusaidia. Hey,
hivyo
majani ya juu. Kwamba yeye kazi yake inakuwa moja tu, burudani, mchiti, yani mtu mchiti paka aumie.
hivyo ushauri uliotoa umejisikiliza.
Kivipi tena?
Yaani tena nitafute mwingine. Ni mchiti naye huyo.
Yaani unamchiti.
Sasa hapo unanipa ushauri wa kutengeneza au kuharibu?
Yaani unamchiti, sio kama unamchiti eti unamchiti, yaani unamchiti huku pembeni ili wewe ufurahi, afu yeye akiwepo, yeye si ana kero.
Yaani sisi siwezi kufanya hivyo. Sasa hapo si ndo nitampoteza kabisa nikiwa na mwingine.
Ah. Kwa hiyo kumchiti huwezi.
Ah, hiyo ngumu ah.
Ah.
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo, nitaharibu kabisa. Yaani labda sijui ulikuwa una ushauri gani yani.
Poa.
Yaani labda sijui sasa wewe ulikuwa unasemaje yani.
Ushauri tena.
Yaani unishauri labda nifanye nini ili tuweke mambo sawa.
Hapo wewe vumilia.
Ah, kuvumilia hapana, kwa kweli nimevumilia sana. Ah ah.
Basi ndo mtafute mtu wa pembeni.
Sasa siwezi kufanya hivyo, nitampoteza yule pale.
Poa basi ni hapo.
Ah, yaani labda sijui ulikuwa unasemaje. Yaani wewe hili swala mimi najua kwako ni ndogo, haliwezi kushinda.
Wazola nini?
Sasa si tatizo langu ninalokuambia hapa, lakini yani unishauri sijui nafanyaje yani ili niweke sawa mambo yakae sawa kule na hivyo. Yani.
Ah. Kwa wewe mvumilie. Vumilie.
Kuvumilia nimechoka. Yaani sijui unanielewa nachokwambia kuvumilia kwamba nimechoka.
Kuvumilia umechoka basi mchiti.
Ah ah. Asa hiyo ndo ataona.
Ah, sawa wewe unatakaje? Mvumilie, mvumilie kama vipi wewe unaendelea kuishi naye. Mvumilie tu.
Asa ku
Ah, basi mchiti.
ah.
Mvumilie au mchiti? Vumilia au mchiti?
Ah, basi mimi naona tu bora
Amua mvumilie au amua mchiti.
mimi niondoke.
Wewe kuwa naye au mchiti? Ah, mvumilie basi.
Naondoka mimi naondoka.
Au mchiti.
Ah ah.
Ah, baki na mimi basi.